Karibu, nataka nikufundishe jinsi ya kupiga diatonic scale do re mi fa sol la ti do ukiwa umeiharmony au umeipa mwafaka kwa kutumia kodi kuu. Kwa kutumia kodi kuu. Kodi kuu ni kodi ya kwanza ambayo ina do mi so, alafu ni kodi ya nne ambayo ina fa la do, alafu pia ni kodi ya tano ambayo ina so ti re. Hizo ndio kodi kuu, yani ya kwanza, ya nne na ya tano. Sasa kama kodi zote unazijua kabisa inaenda yani ni kodi ya kwanza, hii ni kodi kuu. Kodi ya pili ni kodi ndogo au minor hii. Kodi ya tatu ni kodi ndogo au minor. Kodi ya nne ni kodi kuu. Kodi ya tano ni kodi kuu. Kodi ya sita ni minor hii au kodi ndogo. Alafu hii ya saba ni diminished au iliyopunguzwa. Umeona eh? Sasa kama unajua ya kwanza ndiyo meja, ya nne ni meja na ya ngapi? Na ya tano ni meja. Kwa nini zinaitwa meja? Kwa sababu ukizishika hapo utakuwa umeruka tatu. Angalia hapo, ukishika do mi so utakuwa umeruka tatu. Ukishika ya nne pia utakuwa umeruka tatu. Ukishika ya tano pia umeruka tatu. Kwa hiyo hii pia ni tofautisha na kodi nyingine. Wakati nyingine ona kodi ya pili le fa la. Hii ni minor kwa sababu gani? Umeruka mbili. Umeruka mbili na pia inamaanisha ni D imeshushwa ya katikati. Minor inapatikana kwa kushusha ile ya katikati. Baada ya kupiga inakuwa umeona eh? Ya tatu pia imeshushwa. Kwa hiyo hii inakuwa ni minor pia. Ya nne umeona zenyewe ziko ya nne unaruka tatu hapo ukianza. Ya tano pia unaruka tatu. Ya sita unaruka mbili. Ya saba mbili. Ni diminished hiyo. Kwa hiyo kuna primary chord au kodi kuu na kuna kodi ndogo. Kodi ndogo kwa jina lingine zinaitwa nani? Zinaitwa secondary chord. Umeona eh? Zenyewe jinsi ya kuzitofautisha ndio nimekufundisha hapo. Kama ukishika hizo utazigundua kama umeshika umepunguza moja. Yaani ile baada ya kushika tatu, kuruka tatu ukiwa unaenda hivi upande wa huko, utakuwa umeruka mbili. Mfano baada ya kushika hivi. Kwa hiyo ndio zilivyo. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kauliza, je, sasa utofauti uliopo kati ya major chord na minor ni upi? Major ukishika, umeona major. Major ni ndio kodi kuu ambayo unaruka tatu. Minor yenyewe unakuwa unaruka mbili. Hii nota ya tatu unai flat, unaipunguza. Kwa hiyo baada ya kushika do mi so inakuja kuwa hii ni C minor. Lakini hii ni nini? Ni C major. Kwa nini C major? Umeruka tatu hapa. Hii yani kuna distance ya hapa mpaka hapa ni tatu, hapa mpaka hapa ni tano. Ukija kwenye kodi ya nne yenye fa la do, hii ukishika kama ni F vile. Ni F major hii, ni F major. Lakini ukifanya hivi, umeona eh? Inakuwa ni nini? Ni F minor. Umeona ni F minor kwa sababu nota ya katikati kwenye hiyo major imefanyaje? Imekuwa flat.
Angalia na interval ya hapa na hapa, unakuwa unaruka batani moja mbili, na kati pale kwenye meja uliruka tatu. Kwenye ya tano baada ya kupiga G sotile hiyo do mi so kwenye G, lakini sotile kwenye C. Ukishika hii hapo utaona umeruka tatu, hii ni meja. Lakini ikiwa minor inamaanisha unafanyaje? Unashika huyu hapa, huyu unamshusha huyu hata katikati, na huku unashusha wa katikati, inakuwa hivi na huku meja minor, meja minor. Umeona? Kwa hiyo ndio tofauti wa meja na minor. Secondary pia nimekuelezea secondary na minor na major jinsi inavyokuwa. Kila ukicheza kwenye ufunguo wa minor kuna major inakuwa ni kinyume chake. Ukicheza kwenye ufunguo wa minor, zile major ambazo zilikuwa major, yani kwenye tumesema kodi ya kwanza, ya nne na ya ngapi na ya tano zinakuwa ni major kwenye funguo kuu, major keys. Kwenye minor inakuwa ni kinyume chake. Kwenye minor inakuwa ni kinyume chake, ambacho zile ambazo zilikuwa diminished kama kodi ya pili, kodi ya tatu zilikuwa zimefanywa kuwa badala ya kuwa, yani zimekuwa ni secondary chord. Zile secondary chord kwa zinakuwa primary chords. Alafu zile primary chords zinakuwa major chords, zinakuwa ni kinyume chake. Ndio jinsi inavyokuwa kwenye minor na major keys, utofauti wake. Lakini pia ukitaka kujua major na minor, mfano ukipiga tu ile diatonic scale utaona kwenye diatonic scale major ni ngazi kuu, yani lakini kwenye minor chords ile nota ya tatu baada ya kupiga mi utapiga huyu. Kuna ambazo utakuwa unashusha. Hapa nitakupigia kwa kutumia mtindo wa natural minor. Utaona baada ya kupiga yenyewe itapiga, yani ile nota ya mi unaishusha. Umeona eh? Yaani kwa mtu mwingine hii hapo utakuta kama ni ufunguo, baada ya kuandikwa C yenyewe kule itaandikwa viflati vitatu. Viflati vitatu mtu atajua ni minor ya nani, atajua ni ufunguo E flat, lakini huo ni C minor, ndio inakuwa ndio ufunguo wake C minor. Kwenye ile E flat ni kama kusema la ti do re mi fa sol la la so fa mi re do ti la. Wakati kwenye meja ya ufunguo C itakuwa kwenye C minor. Kwa hiyo wale wanaouliza sasa jinsi ya kupiga meja na kupiga meja na kupiga, yani kupiga diatonic scale na kupiga minor inakuwaje utofauti wake zinavyolia. Minor ndio hiyo, meja ndio tofauti wake huo. Sasa huo utofauti pia, jinsi ya kujua huo utofauti ni kwamba nota ya tatu inashushwa na huku pia nota ya baada ya kupiga so, baada ya kupiga hii la huku inashushwa inakuwa nini? So iliyopandishwa, au inakuwa E flat, nani A flat. Huku baada ya kupiga huyu A anakuja kupigwa nani? Huyu B flat, afu unaangukia hapa. Umeona hiyo? Ni kwa kuna aina tatu za minor. Hapa nimekupigia kwa natural minor tu, natural minor ile ya kawaida. Kama umenielewa sasa, nataka tupige kwa kutumia major chord, hii diatonic scale tuichambue. Watu wengi wanasemaga tufundishe kupiga kodi kwa kutumia mikono miwili. Sasa hapa nitakuchambulia kwa kutumia nani? Kwa kutumia mikono miwili, lakini kwa kutumia diatonic scale, alafu nitatumia major chords, yani kodi ya kwanza, ya nne na ya tano ndo zitakuwa harmony yangu.
Umeona, kwenye kodi ya kwanza utashika hivi kwenye mkono wa kulia do na so. Tena huku utashika hivi do na mi. Na huku ukishika kodi ya huku ni kodi ya kwanza hiyo do na mi na so, inakuwa huku unashuka kodi ya tano, unarudi kodi ya kwanza, unakuja kodi ya nne, unakuja kodi ya kwanza, unakuja kodi ya nne, unakuja kodi ya tano, unakuja kodi ya kwanza tena. Tena. Hapo umepanda. Ukipiga ile do re mi fa sol la ti do, ukifika juu si unashuka, unarudi vile vile. Kodi ulizotumia unatumia zile zile. Kwa utakuli do ti inakuwa tena. Kupanda na kushuka kuunganisha zinakuwa hapo tumetumia major chord tu, yani kodi ya do, fa, Na so ndo tulizotumia tu kwenye base. Alafu siku nyingine tutajifunza hizo kodi. Kuna kodi zile primary chord, kodi ya pili le fa la mi so ti la do mi, kodi ya pili, kodi ya tatu na kodi ya sita na kodi ya saba ya leading hiyo au ya diminished seventh. Tutajifunza pia jinsi ya kupiga diatonic scale with harmony kwa kutumia hizo. Leo tumetumia major tu, kwa hiyo ndio hivyo. Asanteni sana, karibuni kwa vipindi vingine vitakavyoendelea ambao tutajifunza vizuri sasa jinsi ya kupiga diminished chord, augmented ni nini na jinsi ya kuiharmony diatonic scale au ngazi kuu kwa kutumia hizo nini, kwa kutumia aina nyingine ya kodi, aina nyingine ya kodi kama hiyo kodi ya pili, primary chord sana sana, primary chord na nani, na kutumia minor chords badala ya kutumia nani major chord. Major chord ndio hizo nilizokufundisha. Asante sana kwa kusikiliza. Kitu cha kuzingatia, mfano hii ukiwa umeshika so hivi huku, sasa tunalishika huku chini hivi, itabaki vile vile kuwa ya tano. Ukiwa umeshika fa, baada ya kushika hivi ukashika hivi, badala ya hivi ni vile vile tu, hakuna utofauti. Ukiwa umeshika do hivi, sasa tunalishika hivi, sasa tunalishika hivi, sasa tunalishika hivi, sasa tunalishika hivi. Kitakachokuwa tu kinabadilika ni ile kuwa juu, ile kuwa juu, ile kuwa juu, lakini bezi do ndio itakuwa msingi chini. Mi inaweza ikawa juu, so inaweza ikawa juu, au do yenyewe ikawa juu, lakini bezi ndio itakuwa msingi chini. Asanteni sana kwa kusikiliza. Kodi ya kwanza unatakiwa ujue ni kodi ya primary chord ambayo ni kodi kuu. Kodi ya nne pia ni kodi kuu. Kodi ya tano pia ni kodi kuu, primary chord. Na secondary chords hizi zina apply kama minor chord. Ni kodi ya pili, kodi ya tatu, kodi ya sita hizo.